Mimi sasa ndo napenda.
Kama Alikiba na Diamond.
Mimi sitaki Alikiba na Diamond wapatane. Siku watopatana Alikiba na Diamond ndio kukaa wanaongea, mimi nitaumwa.
Mzee wangu unasema?
Mimi nitaumwa.
Kwa nini mzee wangu?
Ukiona wanapatana tu bwana bwana, huyu bwana ndugu yangu bwana na wanangu wanakula pamoja, wanatembea pamoja, shughuli yao imeisha. Lakini hivi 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 wanavokamuana. Kuna kipindi kulikuwa kuna mtu anaitwa Mwinjuma Muumini, Alichoki na Banza Stone, walikuwa wanapishana hao njiani. Walikuwa wa moto hivi. Walipoanza kupiga picha za pamoja tu, shughuli imeisha. Harmonize anafanya muziki tu, anafanya mambo yake, lakini Harmonize anamuheshimu sana Diamond. Kumuheshimu mtu sio usoni, kumuheshimu mtu kwenye moyo. Kwenye moyo wa Diamond, wa Harmonize ukipasua utamkuta Diamond. Na akikaa anasema yes, huyu bwana, haya mambo mengine ya kidunia tu.
Ndio maana Harmonize amekubali kwenda kwenye show ya Wasafi Festival Mtwara. Na mtazamaji wa Carrymastory, leo nimepata nafasi nzuri tu ya kukutana na mzee wa kula chuma iko. Ni mtangazaji wa muda mrefu sana na ni mtu ambaye ana experience, nazungumzia kwenye mziki, yani mziki wa miaka ile ya nyuma huko, sijui 1900 na huko ngapi ngapi. Unajua ile miziki ya wazee wetu. Na kizuri zaidi yupo mpaka sasa hivi kwenye kiwanda cha burudani, na maanisha mambo ya mziki. Still pia yupo kwenye kipindi chake cha Hawavumi Lakini Wamo pale ITV. Na leo nimepata blessed kukutana naye, naweza kuongea naye mawili matatu kwenye mic za Carrymastory. Mzee wangu, heshima yako kwanza.
Shwari, mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi nashukuru Mungu.
Leo nimepata bahati ya kukutana na wewe, lakini kizuri ni kwamba nimefurahi kwa muda mrefu sana upo kwenye game mpaka mwaka huu, yani tuseme tangia analogi mpaka digital bado upo kwenye kiwanda hiki. Hii ilikuwa ni dream yako kwamba hii itakuja kuwa part of maisha yangu, au ni kitu tu kutokana na maisha yanavyoenda kupata na riziki na huko umeamua ndo mpaka sasa hivi tunakuwa?
Mimi si kazi bwana, mimi si nimeajiriwa bwana ITV Radio 1. Hiyo ni kazi kama wanavyofanya watu wengine. Ni kazi tu.
Una muda gani kwenye upande wa utangazaji mpaka sasa hivi 2025?
Mimi na mwaka 12 hapo toka ITV. Wakati huo nilikuwa nachambua chambua radio tofauti tofauti. Lakini heshima sasa mpaka hata mnaita nyinyi maokoto, nimeanza kuokota ITV. Sehemu zingine zote mimi nilikuwa naruka ruka tu bure tu. Watu walikuwa hawajui hata thamani yangu, walikuwa hawajui. Walikuwa wananiona kama sijui mtu aina gani, lakini ITV pale pana watu makini. Walivyoona akasema, huyu bwana kichwa, nikapata na shughuli ya kulipwa pale.
Na mara kwanza kabisa unalipo pale mkataba wako nini unaandikiwa, ulikuwa unaenda kutangaza kipindi gani sasa? Ulikuwa kinajihusisha na nini hicho kipindi?
Hizi nazo, mimi ni rais wa wachambuzi wa muziki wa dance. Kila Ijumaa pale nilipeleka bwana mmoja marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu, Isaac Gamba, kwa ajili ya kuchambua muziki. Kila Ijumaa pale saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kuna kipindi kinaitwa Hizi Nazo, moja kati ya vipindi vikubwa vya uchambuzi wa muziki wa dance, na mchambuzi ndo mimi Rajab Zomboko.
Sawa, wewe ulikuwepo katika kipindi hicho ambapo Bongo Flava ilikuwa haina nguvu sana mpaka sasa hivi niseme. Na ukiangalia hasa muziki ambao unauchambua wewe ni muziki wa dance huo. Unaweza kuongea tofauti gani kati ya Bongo Flava na muziki wa dance, tofauti yake hapa kwa wewe mtangazaji?
Tofauti ni kwamba Bongo Flava wao hawatumii vyombo. Wao muziki wao wanarekodi kwenye kompyuta mle tu basi inatosha. Wakiwa wana hata kwenye show zao, baada ya kuimba wao na waimbisha watu basi, piga makofi, mikono juu nini. Wimbo unaimba afu unawekea mic, hata sauti yako ikiwa imekufa unawekea mic, wanaimba watu mwanzo mpaka mwisho. Wewe umetulia tu unasikiliza radio inavyosema huko, au kama umewekewa flash yako unaisikia inavyokwenda tu. Basi ukiona sauti imekata unamwambia mikono juu, wananyanyua mikono, unakohoa, unarudi tena. Lakini muziki wa dansi ni muziki ambao hauna kukohoa, hauna umebana na kifua, hauna una mafua, ukisimama jukwani ukiimba uimbe pale moja kwa moja. Yaani unaimba. Wapiga gita wanapiga magita, uwasikilize wapiga magita, usikilize wapiga drums, wapiga saxophone, trumpet, tumba, vinanda. Vinanda kwenye muziki wa dansi ni part ya muziki wa dansi. Lakini kwenye Bongo Flava kinanda ndio muziki wenyewe kamili yani.
Labda utoe kama ushauri hivi kwa wasanii wa Bongo Flava. Unahisi kuna kitu gani ambacho wana miss ambacho muziki wa dance walikuwa nacho, unahisi wakikiongezea kwenye Bongo Flava itakuwa nafasi moja nzuri labda?
Kupiga live. Kitu ambacho sasa hivi ishaanza. Kupiga live Na kutunga nyimbo za matukio. Si unaweza ukatengeneza nyimbo zako tu nyingi tu afu unatengeneza wimbo mmoja wa matukio. Labda unazungumzia sikukuu ya Idi, unazungumzia Christmas, unazungumzia Sabasaba, umenielewa eh? Unazungumzia vile vitu vya matukio ili usije kusahaulika tena baadaye ukitangulia mbele ya haki. Leo hii Christmas ikija, si unasikia tu kakole mama kakolele, umesikia eh? Au ikija Idi unasikia penzi minala Idi, na nyimbo za miaka 60 huko bado zipo. Kwa hiyo lazima watengeneze nyimbo zenye matukio au nyimbo za viongozi. Nyerere leo unamjua kupitia mziki. Watu wengi unawajua kupitia mziki. Watu walitengeneza mpaka nyimbo za timu za taifa, Taifa Stars, yani watengeneze hizi nyimbo zao wanazitengeneza za maokoto. Ila wanatengeneza wimbo mmoja wa matukio unauweka tu. Huo kila tukio, hata siku haupo duniani watu wasema, ah, bwana mwanamuziki fulani alitengeneza wimbo bwana, sikukuu leo sikukuu hii unatandikwa. Wanamuziki wa zamani walitengeneza nyimbo kila sikukuu unaijua ina wimbo. Sijui Sabasaba, sijui nane nane, sijui kuzaliwa CCM, sijui Idi, sijui Christmas, sijui nini, kila kitu. Hakuna tukio wanamuziki wa dansi ambalo hawajaliimba. Wasanii wa Bongo Flava wao wako kwenye maokoto tu.
Tajiri
Wanaangalia wimbo kama Lavalava alivyoimbia matajiri, ah, safi, unaimba tu vile, ila unatengeneza na wimbo mwingine, kwa sababu hiyo mambo ya kuimbia matajiri, kwani hao kina Lavalava wameyapata wapi? Kwenye dansi bwana. Dansi si ndio inaongoza? Si ulisema hapa mwenyewe kwamba mapredeje wapo kule na mapredeje kuwaimbia lazima. Sasa wewe utamuimbia Zomboko tu anaenda kukutunza buku. Haya, mfano kama marehemu Ruge, unaona alitengeneza ile THT pale, alikuwa anawafundisha muziki, alikuwa anataka wale wajue muziki, ndio maana tumempata mwalimu pale Barnaba.
Na kwenye mziki wa live ni mtu habari hatari sana.
Barnaba usiguse, kwa sababu yeye anapiga mwenyewe vyombo na live anaijua kila kitu. Ruge aliona, lakini ndio kichwa chake. Unajua wewe tutengeneza vichwa vingi, lakini lazima kuna kichwa kimoja kitakubeba. Barnaba ndo anabeba kichwa cha Ruge. Wengi kina Barnaba, kina Banana Zorro wamepita pale, kina Maunda marehemu, kina Lina hao, kina Mwasiti, wengi wamepita. Kwa hiyo ukiwadondoshea live tu, nafikiri hata yule dogo yule Jolie kama angekuwepo.
Jolie amerudi juzi kati, nimetoka kuongea naye na amefanya interview exclusive, ameachia video, amerudi. Kuna matatizo tu yalimkuta kifamilia, dada yake nini alimpoteza pale, ndio maana kama alista. Lakini mtu mmoja noma sana.
Mimi ukiniuliza mwanamuziki wa kike nambari moja kwa kichwa changu ni Jolie. Mtoto.
Hata Zuchu wa kula chuma
Sasa nimekuambia nyinyi tatizo mnapenda sana kuchonganisha. Nishakwambia mwanamuziki wangu mimi namba moja wa kuimba ni Jolie. Basi niache.
hata na Nandy.
Si nishasema. Si nimeshakwambia. Sasa ukiniambia na watu wengine sasa huo ni uchonganishi unaitwa.
Nauliza kwa sababu ndo tunaona kama mabora.
Ndio nakwambiaje? Mimi sisemi Tanzania nzima. Mimi nikisikia anaimba Jolie na ndo wangu mimi ndo namba moja kwenye kuimba. Sijasema wengine hawajui kuimba, unajua. Sijasema wengine hawajui kuimba. Ningesema wewe wanamuziki wote hawajui kuimba, anaimba Jolie tu. Nakwambia mimi kwangu namba moja mimi ni Jolie. Nikimsikia akiimba yani naona raha, naona huyu anakwenda anaimba. Wengine nao wanaimba vile vile, lakini hata kwenye kila kitu sikuwa na namba moja na namba mbili, namba tatu, namba nne.
Basi namba 2 kaka nani? Namba 2 atakuwa nani kama namba 1 Jolie?
Namba mbili huyo huyo Jolie.
Namba 3?
Jolie huyo huyo.
Yaani Nandy, Zuchu.
Nakwambiaje? Jolie. Mimi ndo mwimbaji wangu ninampenda, nikisikia anaimba naona nafurahi anavyoimba.
Mzee wangu, mziki wa sasa hivi wa Bongo Flava naongelea una kiki sana. Najiuliza mziki wa zamani ulikuwa una kiki kama sasa hivi?
Muziki wa zamani ulikuwa hauna kiki. Muziki wa zamani ulikuwa hauna kiki, ulikuwa unakwenda na uwezo. Ukiwa na uwezo unatoboa, kama huna uwezo hutoboi. Na wanamuziki wengi wa zamani walikuwa na uwezo. Wanamuziki wa zamani walikuwa wanashindana, nani anatoa nini. Anakaa mtu akitoa na mwenzake anamsikiliza. Ah, bwana huyu katoa hivi, ndio kwenye magita. Ndio kwenye magita tulikuwa tunapata kina Mulenga au kina Mponda, kina Mabera, kina Batazari, kina Nguza, kina Kasheba, kina Kamale, kina Komandoa Mzakalala unakutana nao, kina Wanted, kwenye magita solo. Ukija kwenye masaxophone tena ndio unakuta watu wanashindana, kina Mnenge, kina King Michael, kina Mketema, Kina Mafumu, kina Lendi, yaani unakutana na watu wanashindana kila sehemu, kina Profesa Pembe, yaani unakutana na watu wanashindana. Kulikuwa hakuna kiki, kuna kushindana, ila kulikuwa kuna madongo.
Kulikuwa kuna madongo. Diamond na Alikiba juzi kati hapa kuna madongo yaliendelea, yalirushiwa rushiwa sana Insta story. Yalikuwepo tangia kipindi.
Mimi sasa ndo napenda.
Kama Alikiba na Diamond.
Mimi sitaki Alikiba na Diamond wapatane. Siku watopatana Alikiba na Diamond ndio kukaa wanaongea, mimi nitaumwa.
Mzee wangu nasema?
Mimi nitaumwa.
Abdu Kiba uje ukaenda kwa Diamond.
Mimi tunazungumzia Diamond na Alikiba. Sasa Abdu Kiba hapo anaingiaje?
Yaani kwamba tunaona urafiki unaanza kuunganika.
Nakwambia Diamond na Alikiba siku wakipatana na wao ndo safari yao ya muziki imeisha hapo. Sikia maneno yangu hayo.
Kwa nini mzee?
Ukiona wanapatana tu bwana huyu bwana ndugu yangu bwana na wanangu wanakula pamoja, wanatembea pamoja, shughuli yao imeisha. Lakini hivi hivi wanavokamuana. Kuna kipindi kulikuwa kuna mtu anaitwa Mwinjuma Muumini, Alichoki na Banza Stone, walikuwa wanapishana hao njiani. Walikuwa wa moto hivi. Walipoanza kupiga picha za pamoja tu, shughuli imeisha.
Kwa hiyo kumbe sometime kukurushiana majungu ndio kuna kuleta mjini.
Toka zamani hiyo, toka wakati wa Baraka Mwishe na Salumu Abdalla, Msondo na Sikinde, Dajazi, Kilwa Jazz, Western, walikuwa wanapeana madongo. Mziki ni madongo.
Harmonize yeye madongo yake mara nyingi huwa anatupia ma ex wake. Yaani akiwepo na ex
Mimi huko hilo swali hilo usiniambie kabisa, mimi tutazungumza mziki.
Harmonize.
Hayo Harmonize niulize mziki. Usiniulize masima ex, mimi hayo kwangu, mimi kwangu hayamo.
Ndio vitu ambavyo navifanya sasa hivi ili awepo.
Mimi yuko sipo. Mimi nizungumzia Harmonize na Diamond, nizungumzia Harmonize na Alikiba, nizungumzia Harmonize na Mbosso na nani. Hapo tutakwenda nizungumzie Nandy na Zuchu, Nandy na Maua Sama, nini, twende muziki kwa muziki. Mimi nataka muziki na muziki. Vitu vingine mimi sizungumziagi.
Mzee wangu kwani wewe upo mitandaoni?
Mimi sifuatiliagi, mimi nafuatilia muziki tu.
Yaani pale unakuwa unasimama labda kama faza kwa unajua wewe upo kwenye hii game na unaangalia kwa jicho lingine.
Mambo hayo mimi kwangu sizungumzii kabisa. Hayo ni maisha yake bwana. Hayo mambo ya maisha hayo yaache. Sisi tunazungumzia muziki, tupo kwenye industry ya muziki. Na hapo ulichonifuata kwa sababu ya muziki.
Kwa hiyo Harmonize naye na Diamond wakija wakipatana wakikaa meza moja kwa sababu wanataka kwenda kufanya show Mtwara hapo kesho kutwa.
Harmonize na nani na Diamond. Harmonize hata ikiwaje Harmonize si Diamond si kama nani bwana, kaka yake bwana. Si ndio alomtoa bwana. Kwani Harmonize pamoja na yote alishakana kwamba hakutolewa na Diamond. Alishawahi sehemu kukana. Siona hata wimbo alitoa yule Simba akaja aka Harmonize anafanya muziki tu, anafanya mambo yake, lakini Harmonize anamuheshimu sana Diamond. Kumuheshimu mtu sio usoni, kumuheshimu mtu kwenye moyo. Kwenye moyo wa Diamond, wa Harmonize ukipasua utamkuta Diamond. Na akikaa anasema yes, huyu bwana, haya mambo mengine ya kidunia tu.
Ndio maana Harmonize amekubali kwenda kwenye show ya Wasafi Festival Mtwara.
Mimi hiyo sasa hainihusu. Kama amekubali akubaliwe, hayo ya kwa wao.
Ametupostia leo, amesema kwamba lazima atakuwepo na Ngwana.
Kama kaposti sawa, kama kaposti mwenyewe. Akisema mwenyewe si ndio sahihi. Akiposti mwenyewe ndio, akisema mwenyewe ndio sahihi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.